Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, amani na iwe kwako. Na kukaribisha katika channel hii ya KAIROSTV Elimika, ambayo ni madhabahu kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu na masuala mbalimbali yahusuyo jamii, ndoa, familia na malezi. Mafundisho kupitia channel hii yatakusaidia kuimarisha afya yako ya akili, mwili na roho. Tafadhali usisahau ku'subscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo. Neno la Mungu linasema kila apendaye mafundisho hupenda maarifa. Tunasoma haya katika Biblia kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari ule wa kwanza a. Karibu sana. Mzee wa kanisa na wajibu wa kiroho katika kanisa na jamii. Tuangalie kwanza wajibu wa kiroho. Kwanza, kulichunga kundi la Mungu. Matendo 20 mstari wa 28, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 2. Mzee wa kanisa anafananishwa na mchungaji anayelinda na kulisha kondoo. Mzee wa kanisa ana jukumu la kuwalisha waumini neno la Mungu na kuwalinda na mafundisho potofu. Tunaishi kwenye jamii ambapo mafundisho potofu ni mengi. Wazee wana jukumu la kuwalinda waumini na mafundisho potofu yaliyozagaa maeneo mengi. Wajibu wa pili wa kiroho wa mzee wa kanisa ni kufundisha na kuelekeza, kama tunavyosoma katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 2 na Tito sura ya kwanza mstari wa 9. Wazee wa kanisa wanapaswa kuwa waalimu na washauri wazuri wa mafundisho sahihi ya neno la Mungu, taratibu za kanisa na maisha. Jukumu la tatu ni kuwa mfano bora, kama tulivyoona hapo nyuma. Tunasoma pia katika Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 na wa 5 na Petro wa kwanza 5:3 kwamba mzee wa kanisa anapaswa kuwa kielelezo cha maisha ya Kikristo kwa waumini wengine, kuanzia katika familia yake na maeneo ya kazi. Tabia binafsi na maisha ni muhimu katika wajibu wa mzee wa kanisa. Waingereza wanasema actions speak louder than words. What a person does is more telling than what he or she says. Wajibu wa nne ni kuwaombea wagonjwa na kutatua migogoro. Nasoma katika Yakobo 5 mstari wa 14 na Matendo 15 mstari ule wa 6. Wazee wana jukumu la kuomba kwa ajili ya waumini, hasa wale wenye matatizo. Wazee wana jukumu la kutatua migogoro na kuleta amani kanisani. Kwa ujumla, wazee wana wito wa kipekee wa kuwa waangalizi, wa kuwa wasimamizi, kuwa wachungaji, waalimu wa kiroho na washauri wazuri. Wajibu wao mkuu ni kuliongoza kanisa kwa unyenyekevu, kuliongoza kanisa kwa upendo, kuliongoza kanisa katika utii wa neno la Mungu, kuwatia moyo waumini katika imani na kuhakikisha waumini wanafuata misingi ya Kikristo. Katika kufanya hivyo, wazee wa kanisa wajue kwamba wamebeba roho za watu na matarajio yao ambayo watatoa hesabu mbele za mchungaji mkuu Yesu Kristo. Sehemu inayofuata tutajifunza kuhusu wajibu wa mzee kimaadili. Mzee wa kanisa anapaswa kuwa kiongozi na mfano bora kwa waumini wake. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 7, Tito 1 mstari wa 6 hadi ule wa 9. Kiongozi ni kama mtu anayetembea kwenye nyumba yenye kioo. Watu wanamtazama na kupenda kujifunza kutoka kwake. Sasa tuangalie sifa za kimaadili ni zipi? Kwanza, asiwe na lawama. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 na Tito 1 mstari wa 6. Mzee wa kanisa anapaswa kuwa na tabia isiyolaumika. Maisha yake hayapaswi kuwa na kashfa za kimaadili. Kiongozi anapokosa uadilifu anapunguza mamlaka yake ya kimaadili, moral authority. Ile moral authority yake inapungua. Watu wanaweza kukusikiliza, lakini wasifanye unachowaambia. Hata kama watafanya, watafanya, lakini sio kwa moyo, na wanaweza kufanya ili kukufurahisha tu.
Sifa ya pili ni mume wa mke mmoja. Timotheo wa kwanza 3 mstari ule wa 2 na Tito 1:6. Mzee wa kanisa anapaswa kuwa mwaminifu katika ndoa yake ili kutunza heshima binafsi na katika ndoa na familia yake. Sifa ya tatu, mwenye kiasi, busara, subira, nidhamu na utaratibu. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 na Tito 1 mstari wa 8. Kuwa na kauli njema na matendo mema, kutokuwa mropokaji, kuwa na kiasi na busara katika kufanya maamuzi sahihi na kuwa na utulivu. Mzee wa kanisa anapaswa kuwa na sifa njema kutoka ndani na nje ya kanisa. Katika jamii pana zaidi, watu wakushuhudie mema. Sifa ya nne, asiwe mlevi wala mgomvi. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 3 na Tito 1 mstari wa 7. Mzee wa kanisa anapaswa kujiepusha na ulevi na kujua kutawala hasira zake ili asiwe kituko kwa watu na kuwa chanzo cha migogoro. Mzee wa kanisa ni mpatanishi na mleta amani, hapaswi kuwa kivuruge. Awe mkarimu kwa wengine na aonyeshe upendo kwa matendo mema. Sifa ya tano, asiwe mchoyo wa fedha au mbinafsi. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3 na Tito 1 mstari ule wa 7. Kanisa lenye wazee wachoyo, kanisa lenye wazee wa binafsi haliwezi kukua kiroho na kiuchumi. Watumishi na waumini wao mara nyingi wanakuwa wamepauka, wamekuwa ni wachovu, hawana nuru. Wajibu wetu katika kanisa si kutafuta faida binafsi, bali kumtumikia Mungu na waumini. Na Yesu anasema, mtu akinitumikia Baba atamheshimu, Yohana 12 mstari wa 26b. Na sita, sifa ya sita ni kutunza siri. Mithali 11 mstari wa 13, Mithali 25 mstari wa 9, Mhubiri 3 na mstari ule wa 7. Kutunza siri ni wajibu muhimu wa kimaadili wa kiongozi yoyote, na katika kanisa viongozi wa kanisa, wazee wa kanisa na viongozi wengine wana wajibu wa kutunza siri. Kwa nini? Kwa sababu zifuatazo. Kwanza, uaminifu na heshima. Waumini mara nyingi huwaeleza wazee masuala yao binafsi, yakiwemo matatizo ya familia, changamoto za kifedha au kiroho, changamoto za kijamii. Waumini wanatarajia mzee wa kanisa atakuwa msiri. Kulinda sifa ya mtu. Kusambaza siri kunaweza kuhatarisha sifa ya mtu. Kazi ya mzee wa kanisa ni kulinda sifa ya waumini wake hata kama wanafanya makosa au wanakabiliwa na changamoto. Kutunza amani na utulivu wa kanisa. Wazee wa kanisa wanashiriki vikao, wanashiriki mikutano mbalimbali ya kanisa, na katika vikao hivyo na mikutano hiyo hujadiliwa mambo mbalimbali, na mengine ni masuala nyeti ya siri. Kutokutunza siri kunaweza kusababisha migogoro na mpasuko katika kanisa na kuharibu uhusiano na kudhalilisha kanisa. Na hii inaweza kuharibu amani, inaweza kuharibu utulivu wa kanisa, jamii na taifa. Kwa ujumla, kutunza siri sio tu wajibu wa kimaadili, bali pia ni sehemu muhimu ya huduma ya mzee wa kanisa ili kujenga na kudumisha uhusiano na umoja wa kanisa. Uwajibikaji wa kutunza siri ni ishara ya uaminifu na hekima, sifa ambayo ni muhimu kwa kiongozi yeyote. Kwa ujumla, mzee wa kanisa anapaswa kuwa mtu wa tabia isiyolaumika, anayeweza kusimamia maisha yake binafsi, self discipline, na familia yake kwa heshima na utaratibu. Sifa hizi zote ni muhimu kwa ajili ya afya na utendaji wa kanisa. Sasa sehemu inayofuata tutajifunza kuhusu mzee wa kanisa na familia yake. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo.